Putin ahutubia tamasha la Red Square baada ya ushindi mnono. Vladimir Putin amepongeza kurejea kwa Urusi kwa maeneo yaliyotwaliwa na Ukraine baada ya kushinda uchaguzi ulioshutumiwa kuwa sio halali na mataifa ya Magharibi. Jasusi huyo wa zamani alishinda kwa asilimia 87 ya kura katika uchaguzi uliofanyika kwa siku tatu, ikijumuisha upigaji kura katika maeneo ya Ukraine yanayodhibitiwa na vikosi vya Urusi. Moscow imeonyesha kwamba uchaguzi wa rais uliofanyika mwishoni mwa juma umethibitisha kuwa Warusi wanamuunga mkono Putin zaidi ya miaka miwili ya vita ndani ya Ukraine. Ushindi huo wa Putin unatarajiwa kuimarisha zaidi uongozi wake nchini Urusi, ambapo upinzani hauna nafasi tena ukikabiliwa na ukandamizaji unaoshika kasi. Akiwa katika mamlaka tangu siku ya mwisho wa mwaka 1999, kwa sasa yuko mbioni kwa kiongozi wa Urusi aliyetawala ndani ya kipindi cha zaidi ya karne mbili. Ndani ya kipindi cha zaidi ya karne mbili. Bega kwa bega tunasonga mbele na hii itatufanya kuwa na nguvu zaidi, idumu milele Urusi, Putin aliwaambia umati wa watu waliohudhuria tamasha la muziki la Red Square kuadhimisha miaka 10 tangu Urusi kutoa rasi ya Crimea kutoka Ukraine. Alijigamba kwa kiunganishi kipya cha reli katika maeneo ya Ukraine yaliyotekwa na vikosi vya Urusi, akisema maeneo hayo yalikuwa yametangaza shauku yake ya kurejea kwenye familia yao ya asili. Kwenye tamasha hilo alionekana pamoja na wagombea watatu walioshindana naye kwenye sanduku la kura baada ya kuwakaribisha kwenye mkutano wa Kremlin ambao wote walimpongeza. Mamlaka nchini Urusi, kumbuka, zilitolea mwito wapiga kura kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo ikiwa kama wajibu wa kizalendo. Vladimir ndiye msingi wa nchi yetu, Victoria, mfanyakazi wa teknolojia ya mawasiliano mwenye miaka 23 katika kampuni ya serikali, alisema alipokuwa akielekea kwenye tamasha la Red Square. Vile vile, Ikulu ya Kremlin imesema kuwa Rais Putin alifanya mazungumzo ya simu na washirika wake wa zamani wa muungano wa Kisovieti wa Asia ya Kati ambao ni Belarus na Azerbaijan, pamoja na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambao walimpongeza kwa matokeo ya uchaguzi huku akijitolea kufanya upatanishi kati ya Moscow na Kiev. Vyombo vya habari vya Urusi pia vimeripoti kuwa Putin pia alipokea pongezi kutoka kwa washirika wake wa karibu ambao ni China, Korea Kaskazini, Venezuela na Myanmar. Hata hivyo, matokeo hayo yaliyompa ushindi wa kishindo Putin yalikabiliwa na kauli kali kutoka kwa mataifa ya Magharibi, tofauti na chaguzi nne zilizopita ambazo Putin alishinda tangu 2000. Uchaguzi huu umetokana na ukandamizaji na vitisho, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell alisema. Putin anawaondoa wapinzani wake wa kisiasa, anadhibiti vyombo vya habari na kisha kujitawala na kisha kujitawaza mshindi. Hii siyo demokrasia, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alisema kwenye taarifa yake. Vile vile, marafiki na washirika wa rais wa Urusi Vladimir Putin wakiwa wanaendelea kumpongeza baada ya kuchaguliwa kwa kishindo kupitia uchaguzi wa rais, viongozi wa Magharibi wameukosoa uchaguzi huo waliosema haukuwa halali. China ndio iliyokuwa ya kwanza kumpongeza Putin, ikisema nchi hizo mbili ni majirani wakubwa na washirika wakubwa wa kimkakati kwenye kipindi hiki kipya. Msemaji wa wizara ya kigeni ya Beijing, Lin Jian, amesema marais wa mataifa hayo mawili Xi Jinping na Vladimir Putin wataendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Rais wa Bosnia Milorad Dodik amesema watu wake wameukaribisha kwa furaha ushindi wa Putin kwa sababu wanamuona kama mtu wa busara na rafiki wanayeweza kumtegemea, huku rais wa Venezuela Nicolas Maduro akimuelezea Putin kama ndugu yake mkubwa aliyeshinda kwa kishindo. Hata hivyo, Ukraine bila shaka haikufurahishwa na ushindi wa Putin. Rais wake Volodymyr Zelensky kwanza ameuelezea uchaguzi kutokuwa halali, kisha akaenda mbali zaidi kusema Putin amelewa madaraka na atafanya kila mbinu ya kuendelea kuongoza milele. Anasema kila mtu duniani anaelewa kwamba huyu mtu, kama historia inavyoonyesha, amekuwa na uraibu wa madaraka na anafanya kila anachoweza kuongoza milele. Hakuna uovu asioweza kufanya ili kuendelea kubakia madarakani, na hakuna mtu duniani aliye salama kufuatia hili. Nashukuru kila taifa, kila kiongozi na mashirika yote ya kimataifa yanaendelea kuiona hali kama hiyo ilivyo Urusi. Ujerumani, Uingereza, Italia, Jamhuri ya Czech pamoja na shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya zimesema uchaguzi uliofanyika haukuwa huru wala wa haki na uliwanyima raia wa Urusi nafasi huru ya kumchagua wanayemtaka. Zimesema uchaguzi huu pia umeonyesha namna utawala unavyokandamiza mashirika ya kiraia, vyombo vya habari na upinzani. Lakini mkuu wa tume ya uchaguzi Urusi Ella Pamfilova amesema asilimia 77.44 ya watu waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi huu wa rais uliomalizika. Akasema hii ni rekodi kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa baada ya muungano wa Kisovieti kuvunjika.
Pamfilova ameongeza kuwa hii pia imeonyesha namna nchi nzima imeungana na Rais Putin aliyeiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu. Ella Pamfilova amesema takriban watu milioni 76 wamempigia kura Putin baada ya asilimia 99 ya kura kuhesabiwa na kumpa Putin ushindi kwa asilimia 87.54 ya kura. Ujerumani, Uingereza, Italia, Jamhuri ya Cheki pamoja na shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya zimesema uchaguzi uliofanyika haukuwa huru wala wa haki na uliwanyima raia wa Urusi nafasi huru ya kumchagua wanayemtaka. Zimesema uchaguzi huu pia umeonyesha namna utawala unavyokandamiza mashirika kiraia, vyombo vya habari na upinzani. Lakini mkuu wa tume ya uchaguzi Urusi Ella Pamfilova amesema asilimia 77.44 ya watu walijitokeza kupiga kura katika uchaguzi huu wa urais uliomalizika hapo Jumapili, akisema hii ni rekodi kubwa kabisa kwa kushuhudiwa baada ya muungano wa Kisovieti kuvunjika. Pamfilova ameongeza kuwa hili pia limeonyesha namna nchi nzima imeungana na Rais Putin aliongoza nchi hiyo kwa muda mrefu. Ella Pamfilova amesema takriban watu milioni 76 wamempigia kura Putin baada ya asilimia 99 ya kura kuhesabiwa na kumpa Putin ushindi wa asilimia 87.54 ya kura. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moscow baada ya kutangazwa mshindi, Putin aliye na miaka 71 aliwashukuru raia wake kwa kumuunga mkono, huku akitahadharisha kuwa wale wanaotaka kuikandamiza Urusi na kuiumbisha hawakufanikiwa na hawatowahi pia kufanikiwa katika siku za usoni. Putin pia amesema mzozo kamili kati ya Urusi na jumuiya ya kujihami NATO huenda ukatokea, hasa baada ya Putin kudai kwamba wanajeshi wa jumuiya hiyo wamepelekwa nchini Ukraine, nchi iliyo katika mgogoro na Urusi kwa zaidi ya miaka miwili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Umoja wa Ulaya umelaani kufanyika uchaguzi kwenye maeneo ya Ukraine yanayokaliwa na Urusi. Hatua hiyo imejiri baada ya kutangazwa kwamba Putin ameshinda uchaguzi huo kwa kishindo. Umoja wa Ulaya umesema kwenye tamko lake kwamba unalaani vikali uchaguzi huo katika jimbo la Crimea lililotekwa na Urusi mnamo mwaka 2014 kinyume cha sheria za kimataifa, na pia kwenye majimbo ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson. Jumuiya hiyo ya Ulaya imesisitiza kuwa haitatambua uchaguzi kwenye maeneo hayo au matokeo yake. Mkuu wa masuala ya nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kifo cha kushtusha cha mwanasiasa wa upinzani nchini Urusi Alexei Navalny kabla ya kufanyika uchaguzi ni ishara nyingine ya kuongezeka kwa mfumo wa ukandamizaji. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, rais huyo wa Urusi ambaye alipata asilimia 87.33 ya kura kulingana na taarifa rasmi iliyotolewa Jumatatu, huku asilimia 99 ya kura zikiwa zimehesabiwa. Katika hotuba yake amesema matokeo hayo ni ishara ya imani na matumaini waliokuwa nayo raia wa Urusi kwake. Hata hivyo, upinzani wamesema matokeo hayo ni ishara nyingine ya uchaguzi uliopangwa mapema. Mshirika mkuu wa Urusi, China, imempongeza Putin kwa ushindi wake. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China ameeleza kuwa China na Urusi ni majirani wakubwa na washirika muhimu katika enzi mpya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amemtaja Putin kuwa ni dikteta mwenye uchu wa madaraka, na ikulu ya Marekani imesema uchaguzi wa Urusi haukuwa huru na wa haki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Shin Won-sik amesema Korea Kaskazini ilisafirisha makontena 7,000 ya silaha kwenda Urusi kwa ajili ya vita vya taifa hilo dhidi ya Ukraine. Waziri huyo wa ulinzi wa Korea Kusini amesema hayo wakati akitoa taarifa katika mkutano na vyombo vya habari kwamba idadi hiyo inahusu silaha zilizopelekwa Moscow tangu mwezi Julai. Mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita, Marekani ilisema silaha zilikuwa njiani kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi, na ilikadiria kuwa Korea Kaskazini imepeleka zaidi ya makontena 1,000 ya silaha za kijeshi nchini Urusi kwa awamu moja. Urusi na Korea Kaskazini ambazo ni washirika wa kihistoria zinakabiliwa na vikwazo vingi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Urusi imewekewa vikwazo kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine, na Korea Kaskazini imechukuliwa hatua kama hizo kutokana na majaribio yake ya silaha za nyuklia. Shukran kwa Baba Ukivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.